Huu mpira unaashiria kwamba ni urafiki na si uadui. Basi leo kwa muktadha huo tukutane KMC. Karibuni.
Asante sana, tunashukuru.
Asante. Asante sana.
Mimi si malaika, ni binadamu. Kama kuna sehemu nimekosea mnaweza mkanikosoa. Nianza kumwongelea nani? Dua. Nianza kumwongelea Dua eh? Dua, kuna sehemu nimekosea kwenye maelezo yangu kukuhusu.
Ipo umekosea.
Eh?
Kuna sehemu moja umekosea.
Nirekebishe tu tuweke kumbukumbu sawa.
Kuambia wapenzi kwamba mimi nilikwenda Yanga kwenda kucheza pale. Sijawahi kufika Yanga. Sijawahi kufika Yanga.
Unataka picha? Unataka picha? Nitakutoa nishai unajua.
Picha.
Yaani ukiona mimi nakuja naongea kitu hapa, nimekipanga.
Unajua lika lote linalocheza pale wanajijua. Sasa labda mimi wakati naenda kucheza Yanga au kwenda kuomba kucheza, sijui nilikuwa na nani ambaye unaweza kumwambia leo akaja kutoa ushahidi.
Hebu ngoja msikilizeni jamani. Msikilizeni jamani.
Na kama ni picha, kama picha uliokuwa nayo, sisi tulikuwa tuko timu ya taifa ya Tanzania.
Timzo, leta kitu. Hebu unasemaje? Ehe. Ehe. Nazungumzia huko mdogo, yani ule mpira hata viatu uvai Yanga Kids pale Jangwani.
Kumbukumbu hiyo huwezi kuipata kwangu. Usete picha ya timu ya taifa ambayo tuko na Mohamed Hussein, tunakaa chumba kimoja.
Ehe.
Yeye alitaka jezi yangu ya Simba, yeye akawa amenipa jezi yake ya Yanga. Labda picha ambayo utakuwa nayo.
Zitulize kwanza hizo bado. Etu kwa tuende na wana. Hizo zikaushie kwanza. Unasema
Hiyo picha uliokuwa nayo ni jezi ambayo tulibadilishana na Mohamed Hussein kwa sababu tulikuwa tunakaa chumba kimoja. Yeye alikuwa ameipenda jezi ya Simba, yeye akanipa jezi ya Yanga. Ndio hicho.
Beka, unamfahamu Ali Malilo Loketo?
Sana sana sana.
Sawa eh? Ukitoka hapa mimi sitaki kumuumbua kwa sababu wajua naweza nikaionyesha hii picha hapa, mtu mwingine akai screenshot afu ikawa mijadala huko. Kamuulize Ali Malilo, yeye na Malilo huyu wamecheza wote Yanga Kids yao.